Ah, ninateseka, nisaidie Baba. Ewe Baba, Baba. Uinuliwe Bwana katika kiti chako cha enzi. Wengine tumekuwa tunadharauliwa wakati tunapokuomba, hata tunapotoka tukisema tunaenda kanisani tunadharauliwa. Wacha tukuone Mungu wako akikusaidia. Kainuliwe Baba katikati ya maadui zetu, kainuliwe Mungu katikati ya watesi wetu. Bwana wangu, unaona kila roho ya mtoto wako aliye Yerusalemu, anajua ni nini anataka kufanya Baba mpaka kushika. Kuna yule mama anahitaji kutoa ushuhuda, anangoja kutembea.
Nikone, nikone Baba.
Basi tenda,
Onekana Masia. Onekana Masia.
basi tenda tu, tenda tu, tenda tu, tenda tu.
Gusa Baba. Tembea Masia. Tembea Masia. Tembea. Tembea nikuone Masia. Tembea Baba. Gusa Baba. Gusa Baba. Gusa moyo wangu. Gusa
Anatoa moyo wangu bila dhabihu iliyo hai. Anatoa moyo
Gusa Masia.
bila dhabihu iliyo hai. Natoa, nisaidie, sina cha kukupa mbele zako, nimeungana Baba na maserufi. Basi nishike Yesu, nishike mkono Mungu wangu, usiniache, usiniache Bwana, nijapopita katika bonde la mauti, nahitaji kushikwa na wewe, nahitaji kutembea na wewe, nahitaji kuwa na wewe. Huenda nikaona ninavyofanya ni vizuri, lakini kumbe wewe unaona yaliyo mazuri zaidi. Msaidie yule mama, msaidie yule kijana. Asingependa kuona maisha yake yakiharibika, asingependa kuingia katika mitego ya watu waovu, asingependa kudanganywa. Baba msaidie, maana unapomshika mkono unampitisha katika njia za haki, hawezi bila wewe. Msaidie, maana unajua tulikotoka, unajua tunakokwenda. Wewe ndio msaada wetu na wewe ndio kimbilio letu. Bwana, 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 Bwana.
Sasa kunyauke pano jirani.
Ningependa mshirika uliye mahali hapa, nyenyekea tu, hata kama ni dakika 2, mwachie Mungu moyo wako kama dakika 2. Sema, jiachilie kwa Bwana, mwite Yesu karibu na wewe, mwambie shida yako, aidha ni huduma, aidha ni ndoa, aidha ni uchumba, aidha ni kazi.
Unahitaji amani, idai kwa Mungu. Ni huduma, ni watoto wako, ni mtoto wako naona anapotea, mdai kikamilifu kwa Mungu. Ni ndoa yako nataka irudi, idai kwa imani. Ikiwa Yesu alisema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, unaweza ambia mlima huu ng'oka, ni kipi kisichowezekana? Weka imani ya hali ya juu, weka imani ya hali ya juu, weka imani ya kuwa na Yesu anaweza katika maisha yako. Weka hiyo imani, weka hiyo imani ambayo Yesu alikwambia na alikupatia ruhusa kwamba ukiwa na hiyo imani unaweza ambia mlima ng'oke. Ombea hoja ya moyo wako, hata kama umeombewa, jipeleke, jipeleke kikamilifu. Kama unaona kuna kosa ulikosa, omba msamaha wa dhati katika jina la Yesu. Kama kuna mdomo ulitamka, omba msamaha wa dhati na umwambie Mungu, nimeamaanisha. Nasikia roho ya kuamaanisha, kama vile Ruthi alivyochukua uamuzi, nasikia roho ya kuamaanisha.
Kawaida. Jumapili ya utofauti. Baba, nataka kukuona. Nataka kukuona Yesu.
Amaanisha. Kama ni masomo yako unataka kufika university, kama ni university unataka kutoboa, mwambie Baba, sitawahi rudi nyuma. Kama ni uchumba, mwambie huyo niliyempata hatawahi kuniondokea. Kama ni ndoa yako, mwambie huyu bwanangu niliyezaa na yeye sitawahi kutangatanga tena. Kwa imani yote yanawezekana. Yesu akasema uwe na imani tu na yote yatatendeka. Basi kuwa na imani tu kwamba yale uliyoyazungumza na Mungu utaona yakitendeka. Hata kama unaona mume wako unampenda lakini hakusikizi, usifikirie yale yanayokukasirisha, muokoe kwa maombi. Maana maandiko anasema yule mwanamke ambaye atakuwa safi na kuomba na kunyenyekea anaweza mfanya mume wake akarudi kwa hakika Bwana, akarudi hali yake ya kawaida. Unawezaje wewe mwanamke unaweza kumtakasa mumeo, na yule mwanamume mbaya anaweza kutakaswa kupitia na mke wake, na mwanamke mbaya anaweza kutakaswa kupitia mume wake. Katika jina la Yesu, kila jambo lako likatakasike, jambo lako likatakasike katika ulimwengu wa kiroho, jambo lako likatakasike, huduma yako, maisha yako, kazi zako, watoto wako, kila kitu chako, masomo yako, ndoa yako. Huyo mume aliyekuacha kwa miaka zaidi ya 20 naombea akili zake zikatakasike, arejeshiwe ufahamu, akumbuke mahali mlipotoka na yeye. Mungu akakumbushe, akukoseshe usingizi. Ikiwa unampenda ndani ya moyo wako, basi ninatuma hiyo roho akoseshwe amani, akoseshwe usingizi, kila anapolala aote yale yote mlikuwa mkifanya na yeye, shida mlizopitia likabosa. Na kama ulisema never ever, basi Mungu akupa kufanana na wewe katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unatawala katika enzi yako.
Na unatawala Yerusalemu. Nakushukuru Baba kwa kazi njema unayoifanya kwa watoto wako wote, wakubwa kwa wadogo. Wazidi kuwafungua na kuwatakasa na kuwasimamisha kuwa imara, ili maisha yao yakabadilike na akawe maisha mazuri. Hata yeye akitembea ajue Mungu ako pamoja na yeye na amempigania, amemtoa katika nchi kavu, amempeleka mahali palipo na bonde lililojaa asali na maziwa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliyejaa uaminifu na upendo kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na mkombozi wa maisha yetu sote tumeomba na kuamini.